Bwana, what's good my people? Huu ni wakati fulani ambao of course tunajuzana big issues ambazo of course zimeweza kublow up sana katika kiwanda hichi cha muziki, lakini pia na entertainment kiujumla, ambako of course kumekuwa kuna macelebrity wakubwa sana ambao of course wakiwa wanafanya vizuri sana kila mmoja katika engo yake, ambayo hii inaendelea kufanya pia industry izidi kuwa busy kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu pindi ambapo unakuwa unaona kwamba kila engo unakuwa kumechanganya, basi ndivyo ambavyo watu wanakuwa wanazidi kube entertained na kuzidi kuenjoy kwa asilimia kubwa sana. Nikitolea mfano, kwa mfano kwenye engo ya music tunaona Diamond Platnumz anazidi kuexcel na kuzidi kublow up kwa asilimia kubwa sana, lakini pia ukija kwenye engo za comedy naona wachekeshaji kama kina Ndaro, wakina Leonardo wanazidi kufanya vizuri sana, kitu ambacho kinazidi kuongeza chachu zaidi katika game hii ya entertainment. Lakini pia na katika engo zingine iwe ni football, tunaona teams zikiwa zinazidi kufanya vizuri, so huko kote kunazidi kuongeza chachu. Lakini tukirudi kwenye msingi wetu bwana wa entertainment katika industry ya music, ambako of course kumekuwa kuna macelebrity wakubwa ambao wanafanya vizuri sana katika engo hii, na hutoweza kumwacha Diamond Platnumz, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika hii industry, lakini pia amekuwa akiplay big part au big role katika hii industry tokea ameanza mziki wake mpaka right now. Lakini pia huwezi ukaacha pia kupiga credits nyingi sana au kuweza kumpa credits nyingi sana Zuchu ambaye of course ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana na amekuwa ni moja kati ya chachu kubwa ya mziki kuendelea kuvuka levels kutoka level moja kwenda kwenye level nyingine kwa namna moja nyingine. So in guess what bwana, kuna issue hii ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo of course imekuwa ni gumzo sana kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kuwashangaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu inamhusu moja kati ya huyu celebrity mkubwa sana na ikiwa imebase katika engo ya kimahusiano kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba hawa ni macelebrity wawili na wote wapo katika career ya music na wote pia wapo katika record label moja, lakini wote pia wapo katika engo ya kimahusiano kwa pamoja. So hizo ni advantage kubwa sana ambazo zimekuwa zikiwafanya wanakuwa na link up so many times, na that's why wakaweza kuingia katika relationship ya kimahusiano. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So well and good bwana, issue ambayo imeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii ni direct ikiwa inamhusu Diamond Platnumz na mpenzi wake Zuchu, kutokana na kwamba hawa wawili bwana wamekuwa ni case study kubwa sana na imekuwa ni couple ambayo inaangaliwa na idadi kubwa ya watu kutokana na wana massive success kwa asilimia kubwa sana kwenye industry, lakini pia wana idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia in day to day life. So hii inazidi kufanya ile couple iendelee kuonekana kwamba ni couple bora zaidi na ikiingia kwenye top 5 pia ya couple bora ambazo zipo TZ hapa, tukianza na couple ya Aika na Lil, lakini pia ukija couple ya Billnass na Nandy, lakini pia ukija kwenye couple nyingine ya Marioo na Paula na couple nyingine ya Diamond Platnumz na Zuchu. So hizo ni couple ambazo zinaonekana ni bora sana for this time around kwenye hii industry kwa upande wa wasanii ambao wanafanya music. So issue ambayo imeweza kutokea tu ni baada tu bwana ya Zuchu kuonekana kwamba ameongeza mautundu zaidi kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kimekuwa kikimchanganya sana Diamond Platnumz na kujikuta kwamba yupo katika hali ambayo imekuwa ni ngumu ya kuzidi kumstajabisha kuweza kuona kwamba haoni haja kuona wanawake wengine zaidi ya Zuchu kwa namna moja nyingine, kutokana na vitu ambavyo amekuwa akimpa. That's why tumekuwa tukiona sometimes amekuwa akiandika katika Insta story yake bwana kuweza kuweka wazi kwamba anapokea mapenzi moto moto kuweza kutoka visiwani Zanzibar, ambako huko visiwani Zanzibar kwenye mambo ya anaita karafuu, ambako always bwana tunajua kwamba Zuchu ameweza kutokea Zanzibar. So ile ni message au dedication zaidi ambayo alikuwa anaenda kwa Zuchu kutokana na ujuzi wake au zile skills ambazo amezidi kuzionyesha kwa Diamond Platnumz, ule utundu ambao amekuwa anaufanya kwenye swala la kimahaba kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz bwana anakuwa anaridhika katika tendo kwa namna moja nyingine. So hii imekuwa ni moja kati ya issues ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kumfanya pia bwana Diamond Platnumz aingia katika mtego wa Zuchu kujikuta kwamba yuko kwenye huba zito ambalo of course linazidi kumchanganya kila siku na kumfanya bwana azidi kuonekana kwamba amezidi kuchanganyikiwa kabisa. Mahaba anayopewa basi yameweza kumlevya kwa namna moja nyingine, amekuwa ni kama madawa ya kulevya hivi. So Zuchu amekuwa akitumia advantage hiyo akiamini kwamba hana kitu kingine ambacho anaweza kakideliver kwa Diamond Platnumz ili azidi kuwa naye karibu na kuhakikisha anatimiza yale malengo yake ambayo yuko nayo. Kumbuka Zuchu amekaa kwa Diamond Platnumz kwa malengo Mawili: kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz, lakini lengo la pili basi ni kuhakikisha basi anapata mtoto au watoto na Diamond Platnumz. So pindi ambapo ili aweze kufikia hiyo kitu inabidi aongeze ujuzi na utundu mwingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni big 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 of the issues ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Diamond Platnumz right now unapoona anazidi kufanya kazi zake katika ubora zaidi, basi ujue kuna mtu ambaye of course ana play great role katika upande wake wa kuhakikisha anakuwa peace of mind, lakini pia anazidi kufanya kazi zake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, ambayo hii inaendelea kumfanya pia anakuwa anazalisha mahits mengi sana, ambayo haya mahiti yanakuja kusaidia kupiga maokoto mengi sana, ambayo always bwana yanarudi kwenye cycle ile ile ya kuhakikisha anamtunza huyu mwanadada ambaye anaitwa Zuchu. Lakini Zuchu naye ukiona yupo kwenye peace of mind, amecool, yuko fresh kabisa, basi ujue ni energy kubwa sana ambayo anakuwa anaipata kutoka kwa Diamond Platnumz ya kuhakikisha kwamba anaprovidiwa kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji. So wote wote wamekuwa ni win-win situation, wakiwa wanasaidizana kila engo za kihisia ambazo of course zinazidi kusababisha wao wanakuwa katika engo ambayo ni moja na kuendelea kufanya vitu vyao vinazidi kublow up siku hadi siku. So ndo kitu ambacho huwa mara nyingi kinahitajika kwenye mahusiano. So wakati jambo hili linazidi kublow up bwana, mamake Diamond Platnumz ameonekana kwamba right now amekuwa akifurahishwa sana na mwenendo ambao Diamond Platnumz amekuwa akienda nao, kwa sababu tunaona anatoa mahiti ambayo anakubalika sana. Tunaona mpaka Chris Brown anacheza, mtu kama Jason Derulo anahitaji kufanya remix, vitu kama hizo zimekuwa ni kubwa sana, vitu vyake vikubwa sana. So mamake na Diamond Platnumz amekuwa akipata ile pressure kubwa na kuweza kuona kweli mahusiano alionayo sasa hivi Diamond Platnumz yamekuwa ni mazuri sana kulinganisha na mahusiano ambayo alikuwa nayo way back kipindi ambacho ana date na akina Zaritheboss Lady, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, vilikuwa kidogo ni kuna ugomvi mkubwa sana ambao unakuwa unatokea katikati yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni hot hot story sana katika mitandao ya kijamii na imezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hawa ma celebrity bwana wamezidi ku pay attention kutaka kuona nini ambacho kinaweza kikatokea hapo baadaye, na imekuwa ni pigo pia kwa ma haters ambao wamekuwa wakihate kutaka kuona mahusiano yao yanakuwa yanaharibika kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. Na kama unavyojua kwamba New Trending tunakupa kitu ambacho roho inapenda.